Kinachokatazwa na kinachoendelea kupigwa vita na onyo ambalo bado linazidi kuwepo ndani ya chama cha Chadema, ambapo mpaka sasa hii hata kama kumekuwa na mvurugano baina ya viongozi wao kwa wao, na hata kama kuna taharuki na hata kama kumekuwa na ile migongano na cheche tofauti tofauti baina ya viongozi, manake kinachozuiliwa mpaka sasa hivi ni fujo ama kuleta ile migongano ya kuchochea kabisa ugomvi ndani ya chama cha Chadema, ambapo huku mwenyekiti Freeman Mbowe pia ni miongoni mwa viongozi ambao walikuwa wanatamani sana kuweza kufikia hatua ambayo chama itakuwa inafata ilani, kwa sababu kwa kiongozi kama Lissu kuweza kuvunja ilani ya chama cha Chadema, kuweza kujitangaza ama kujibinafsisha yeye kama yeye kuwa ni kiongozi atakaye gombea urais kwa tiketi ya chama, manake limekuwa ni kosa ambalo liko wazi wazi, na watu wengi sana wameweza kumlaumu Lissu na kuona kwamba pengine ni ulafi ama uroho wa madaraka tu, kwa sababu haikupaswa kuweza kuzungumzwa mapema kabla hata ya uchaguzi na kuweza kuangalia mwakilishi ndani ya chama, kwa sababu mwenyekiti Freeman Mbowe, Godbless Lema, viongozi kama John Heche na viongozi kadha wa kadha wamekuwa wakilizungumzia kwamba yani kuna protocol na kuna ilani husika katika chama, nake ni lazima uweze kufata utaratibu tu, yani utaratibu uweze kufanywa na kiongozi aweze kuchaguliwa na iweze kusadikia kwamba kwa 100% huyu ndo anakuwa ndo mwakilishi. Lakini kwa Lissu yeye kama yeye, yani ameweza kulizungumza in a simple way, yani kwa urahisi ameweza kuliweka sawa kwa waandishi wa habari, lakini pia na kwa wananchi kwamba yeye ndo atakaye kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Sasa mambo kama hayo, unafikiri kesho na kesho kutwa mtu anapoamua kujiuzuru, mwenyekiti atakapoweza kujiuzuru, unafikiri kinatokea nini? Bwana, tuliangalia kwa umbali sana, lakini ushauri wako, maoni yako itakuwa ni ya msingi sana mbele ya platform yetu ya Hatuboi Media, ila usisahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment.